Wakiwa jijini Arusha kwa ajili ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa jengo la makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mary Gaspar, pamoja naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Dr. Zainabu Chaula, kwa pamoja wamesisitiza umuhimu wa kuimarishwa kwa huduma za posta katika nchi za Afrika, hatua itakayosaidia kukuza kasi ya maendeleo barani humo.
Kitendo cha huu mradi kuwepo Tanzania tutafanya vizuri zaidi. Huu ni mkakati mzuri tu wa kibiashara. Biashara na shirika la posta lipo kisheria na linafanya kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ina maana biashara ya posta nchini inategemewa kuwa mara 100 zaidi ya hichi kilichopo kwa kupitia mradi huu. Na ndio maana wote tunaupitia kwa pamoja kama serikali kwa pamoja kuhakikisha azma ya serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tunafikia uchumi wa kati, na posta ni sehemu ya mkakati huo. Ndio maana inabidi tupitie kila dakika sifuri kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Na kama unavyofahamu, kitu bila kukifuatilia kwa karibu huwezi kupata matokeo tarajiwa.
Kama wananchi, ajira zimehakikishwa sio chini ya vibarua 70 ambao wanaingia kwa siku, lakini tunatarajia Watanzania hasa wakazi wa Arusha wataendelea kupata ajira zaidi kulingana na mahitaji na utekelezaji wa mradi.
Kazi inaenda kama tulivyopanga, isipokuwa tu ni taratibu nyingine za hapa na pale kidogo. Kwa mfano kama wanavyosema kwamba swala la approval ya VAT na kutangazwa kwake inachukua muda, inafanyiwa kazi, inachukua muda kidogo, lakini tunategemea very soon hiyo swala litakuwa limekamilika.
Ujenzi wa jengo la makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika ulianza mapema mwaka huu na unatarajiwa kugharimu fedha zaidi ya shilingi bilioni 33, huku Tanzania ikitoa asilimia 40 ya fedha hizo na asilimia 60 zikitolewa na PAP. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.